Nka hai. Nongomela nka hai. Anongomela nka hai. Anongomela nka hai. Anongomela nka hai.
Nimekuja hapa kuwasaidia tatizo hili linaloendelea katika hii familia.
Takusaidia nini?
Dada yenu ameumwa,
Kweli kabisa.
mmempeleka kwa mganga KISISINA.
Pole sana dada.
Asante.
Ila ni binadamu tu, na hakika matatizo ameumbiwa binadamu. Familia yetu si familia ya kuchezewa kiasi hiki.
Unajua toka nilivyompeleka kwa mganga ametibiwa, hali yake inaendelea vizuri, lakini sasa mpaka leo akiamka mara hapa panauma, hapa panauma, yani bado hayuko sawa.
Zari ulimpeleka mwenyewe kwa mganga na hali yake bado sio nzuri. Hapo kaka, mimi nashauri Zari ulimpeleka mwenyewe kwa mganga na hali yake kama unavyoiona bado hana hali nzuri.
Ni kweli.
Mimi nilikuwa nakushauri tumrudishe tu kule kule akaendelee kupata matibabu.
Lakini mganga KISISINA si mtu mzuri.
Kwa nini unasema hivyo?
Sio mtu mzuri kivipi?
Yule mganga KISISINA huyu huyu ndo anayetutibia, huyu huyu ndo anayetuloga. Mganga KISISINA huyu ndo anayefanya machafuko ndani ya hiki kijiji.
Sasa jirani, wewe umetibiwa na yule mpaka leo uko vizuri, umetoka huko mpaka hapa. Ndugu yetu alikuwa hali mbaya ndo katibiwa mpaka sasa hivi bado anaumwa, lakini anaendelea vizuri. Ndio mimi mwenyewe nimempeleka katibiwa. Sasa vipi tena unasema yeye ndio mtu mbaya?
Sisi pale nyumbani amekuja ndugu yetu, tukawa tumekaa naye kule nje. Baada tu ile ya salamu pale pale, mimi ndugu yangu kapandisha. Baada ya kupandisha ndo kasema kila kitu.
Kapandisha nini? Yani sijaelewa.
Kapandisha majini. Ndo kwanza kusema kila kitu, na sisi ndo kujua kwamba mganga KISISINA ni mbaya sana. Ndo anayefanya ubaya katika hiki kijiji, ndo anaye, yani uchafu wake wote anafanya, anamwaga mwaga midawa, yani watu ndo kama hivyo yani.
Sasa dada, unashauri nini kwa hili?
Hapo mimi ningeshauri tungemfuata huko huko nyumbani kwake, kwa sababu mambo ambayo anayafanya sio mambo mazuri kabisa, anaweza akatuangamiza wote. Kwa hiyo ningeshauri tuende huko huko sasa hivi tena, hata tusipoteze muda, maana mchezo anaofanya sio kitu kizuri.